Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ile T 616 DXE Scania, hiyo ni lori ilikuwa inaendeshwa na mtu anayejulikana kwa jina la Blast Sevetu, ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuja Mbeya. Hicho ni kipisi tu cha mbele cha gari kile. Sasa ilipofika pale Mezu, ilikuta gari nyingine imepata breakdown barabarani, gari namba T 654 CRR. Hiyo ni lori iliyokuwa imebeba kokoto ikiwa na tela namba T 769 BZG, ilikuwa limepata hitilafu pale barabarani. Kwa hiyo gari ilipokuja T 616 ikaenda kuigonga kwa nyuma kwa spidi iliyokuwa nayo na mwendo kasi, ikaigonga hiyo gari kwa nyuma. Baada ya kuigonga kwa nyuma, ikaenda upande wa kulia wa barabara, ikakwenda kugonga tena gari nyingine namba T 544 BKW. Hii ni Raumu, gari ndogo iliyokuwa tayari na watu sita wakiwa wanatokea huku Mbeya kuelekea Morogoro. Gari hilo lilisababisha vifo vya watu watatu pale pale, lakini watu wawili pia wamepelekwa hospitali na wakawa wamefia hospitali wakipata matibabu. Waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na Thomas Mboya, huyu ni sergeant wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na alikuwa dereva wa hiyo Raum gari. Lakini pia wa pili ni Isabella Mboya, ana miaka 53, mkazi wa Dar es Salaam. Watatu ni Mage Masaka, ana miaka 22, mkazi wa Mbozi. Lakini vile vile amefariki Severina Mgala pamoja na Joyce Mboya. Na majeruhi katika ajali hii ni bwana Eric Mboya ambaye yuko hospitali anaendelea kupatiwa matibabu. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii kwamba ni uzembe wa dereva wa gari namba T 616 Scania lori. Alipokuwa anakuja akaona gari nyingine imepata stranded, alikuwa anaweza kusubiri ili yale magari mengine yapite. Kwa mwendo kasi aliyokuwa nayo akaenda akagonga ile gari iliyokuwa imepata hitilafu barabarani, lakini wakati huo akaenda akagonga tena gari hiyo ya Raumu iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Iringa na kusababisha vifo vya watu hawa na majeruhi ya Eric Mboya. Jeshi la polisi tunasema kabisa kwamba tunatoa wito kwa watumiaji wa barabara kuwa makini barabarani na kuendesha gari kwa tahadhari. Ukiwa unajua kuna wengine wako njiani, utakuta gari ziko barabarani zimepata hitilafu, kwa hiyo ukiukuta uweze kusimama. Lakini at the same time tunawaambia sasa, kwa mfano kwenye Raumu gari, watu hawa wamefariki kwa sababu gani? Hawakufunga mikanda. Wale watu ukiangalia picha hiyo gari inakuonyesha, baada ya mimi kulaza ile gari naonyesha ile gari imetoka nzima. Wangeza wakafa mtu wa mbele dereva na yule mwingine mmoja. Lakini sasa kwa kuwa wamekaa na wanaambiwa kila siku kufunga mkanda, wakaona kufunga mkanda haiwezekani, wakaacha. Kwa hiyo unakuta uzembe ule unasababishia sasa kifo chao na majeruhi ambayo yangeweza yakazuilika. Lakini sambamba na hilo, natoa rai kwa madereva wote kuwa waangalifu sana wanapoendesha magari yao kwa kuzingatia sheria za barabarani na udereva wa kujihami. Lakini sambamba na hilo, wawe makini mno na kufanya maamuzi thabiti wakati wa kuyapita magari yaliyo mbele yao, na hususan kwa yale magari wanayoyaona yana hitilafu ya barabarani. Aidha, tunatoa pole sana kwa msiba huu mzito kwa familia hii ya Kanali Mwaijumba, kwa sababu mmoja wa familia hii ni Kanali Mwaijumba. Waliokuwa kwenye gari ya Raumu walikuwa wametoka msibani huku Mbozi wakiwa wanarudi Morogoro. Sasa nimekutana na mwenzetu wa Jeshi la Wananchi Kanali Mwaijumba, na akadeclare kwamba kweli walikuja kwenye msiba wa mama yao na ile familia ni ndugu zake. Kwa hiyo tunawapa pole sana kwa msiba huu mkubwa uliotokea, lakini sambamba na hilo kwa kupotelewa pia na wapendwa wao. Chokuja kikagonga ile iliyosimama, alafu ikagonga na ile nyingine. Kwa hiyo imehusisha magari mawili matatu.
Okay.
Kwa sababu itakuwa ni ile gari iliyokuwa imesimama pale iligongwa kwa nyuma, alafu ikawa imegonga na hiyo Ramu. Gari moja imegonga magari mawili. Gari tunamtafuta sasa huyu Blast Sevetu, maana baada ya kufanya hii ajali pale amekimbia. Lakini pia anafahamika na tunaendelea kumtrace ajisalimishe jeshi la polisi, na sisi tutamfikisha mahakamani kwa kosa la kuendesha gari kwa uzembe na kusababisha ajali, kitu ambacho kwa yeye tu ndio chanzo cha kila kitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.